Joseph Wainaina kutoka kaunti ya Uasin Gishu ameitaka serikali kutenga pesa za kujenga vituo vya kurekebisha tabia. Wainaina ameapa kupeleka mswada huo bungeni kwani matumizi ya dawa za kulevya yameongezeka katika vijana ama miongoni mwa vijana. Hebu na tupate anachokisema.
Wanayeweza kulilia begani zao, kwa sababu wanapoenda mahali
Mbunge mteule Joseph Wainaina kutoka Uasin Gishu ameiomba serikali kutenga pesa za kujenga vituo vya marekebisho ya tabia.
ambalo tumelijenga mahali pale.
Wainaina ameahidi kupeleka mswada huo bungeni kwani matumizi ya dawa za kulevya yamekuwa tatizo baina ya wanarika.
Tutajaribu sana hii msaada tutapeleka bunge, serikali itenge kiwango ya pesa ya kusaidia maneno ya pombe ya rehabilitation, sababu rehabilitation zinawekwa na watu binafsi na watu binafsi hawawezi kutoshelesha ile mahitaji iko ya watu ambayo wameumia sababu ya pombe.
Wainaina amezungumza katika hafla ya kuzindua kituo kipya cha marekebisho ya tabia na kuiomba serikali kuingilia kati.
Mimi nimekuja hapa kuona yale huyu Maina alikuwa anafanya, lakini hawezi, hata hakuna mtu binafsi anaweza hii kazi, sababu wenye wamekunywa pombe tuna watu karibu milioni 1 vijana ambayo wameharibika sababu ya pombe, na serikali isipoingilia hatutakuwa na nchi. Kwa hivyo mimi naomba serikali, na mimi nitaenda kupeleka hiyo mswada tena, serikali itenge kiwango ya pesa ya kufanya rehabilitation Kenya mzima.
Serikali iliyoondoka ilijaribu kupigana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini juhudi zao ziliambulia patupu kuona kwamba vijana bado wanatumia dawa hizo.
Sababu ya kuchelewa nimewaongezea moja moja.
Viongozi wa kanisa pia wameiomba jamii kuwaunga mkono kupigana dhidi ya dawa hizo. Aidha, viongozi hao wameongeza kuwa zaidi ya vijana milioni 1 wameathirika pakubwa, jambo ambalo linahuzunisha.
Kwa sababu ulevi unafanya mawazo ya mtu asiwe focus katika life. Kwa hivyo haja yangu na maombi yangu ni kusafisha mawazo yao ambao ni machafu na mioyo yao ambao ni chafu, na ili waweze kuwa watu wa kutegemewa.
Wale ambaye wamerogwa na hii pombe wakawa watu ambaye wanaonekana hawajiwezi ni watoto wetu. Tunaomba serikali itoe miguu yao kwa gunia na iweke mkono ambaye utaangamiza mambo ya pombe.
Wanarika ambao wamefaidika na mradi huu wanaitaka serikali iwasaidie kujiinua kimaisha, kwani suala la maisha kuwa magumu linawafanya wajitoze katika utumizi wa dawa za kulevya.
Pombe imekuwa kero sana katika jamii, na kitu ya kwanza mimi naweza omba community ikiweza kufuatilia hii maneno mzuri, hakika hii pombe venye imesumbua vijana, hiyo vijana wanaweza weza kusaidika.
Mimi kabla nikuje katika hiki kituo nilikuwa mtumishi, nilikuwa nikinywa pombe na pombe ilikuwa imenisumbua sana, kwa sababu hata sikuwa na familia. Wakati hata nilipata familia, pombe ikaendelea kunisumbua sana, lakini wakati nimekuja hapa nimepata mafunzo ambayo ni ya Biblia na mafunzo ambayo imeweka akili yangu iwe focused.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.